Habari mtazamaji wa The Rain Media, tunahakikisha kuwa tunakuhabarisha kutoka nje na ndani ya mipaka ya Tanzania. Hivi timu kuwa kubwa ni vitu gani ambavyo vinazingatiwa? Sasa kutoka pale Ujerumani, timu ya Simba Sport Club imeonyesha kupeperusha bendera ya Tanzania kwa utafiti uliofanywa na Result Sports, kampuni kutoka nchini Ujerumani ambayo inajihusisha na masuala ya utafiti ya kidigitali. Katika orodha ya vilabu 20 vyenye ufuatiliaji mkubwa kwenye platform ya WhatsApp channel, yani top 20 football clubs with the highest followed WhatsApp channels, Simba imeonyesha kupeperusha bendera ya Tanzania, huku timu tatu tu kutoka barani Afrika ndo zimeweza kutokea katika vilabu 20 duniani, huku Kaizer Chiefs na Al Ahly ndo vilabu ambavyo vimefuata na kujumlisha na Simba Sport Club zinakuwa ni timu tatu tu ambazo zimeweza kuwakilisha bara la Afrika. Namba 20 imeshikwa na Boca Junior na namba 19 yupo Simba Sport Club, namba 18 yupo River Plate, namba 17 yupo Club America, namba 16 yupo Kaizer Chiefs na namba 15 yupo Fenerbahce, namba 14 imeshikwa na Al Ahly na namba 13 yupo Tottenham Hotspur, namba 12 yupo Galatasaray, namba 11 yupo Juventus, namba 10 yupo Chelsea, namba 9 yupo PSV Eindhoven, namba 8 yupo Sierra Flamengo, namba 7 yupo Arsenal na namba 6 yupo Bayern Munich, namba 5 yupo Paris Saint-Germain PSG na namba 4 imeshikwa na Liverpool FC na namba 3 yupo Man City, namba 2 yupo FC Barcelona, huko namba 1 ambayo ameweza kupeperusha bendera na kuongoza katika takwimu hizo ni Real Madrid ambayo inazidi kufanya vizuri katika michuano mbalimbali kimataifa. Na nataka nikwambie kwamba katika orodha hii ambayo imetolewa, baadhi ya timu ambazo zimeonekana kuwa na wafuasi wengi kwa takwimu mbalimbali hivi karibuni nimemuonesha kwamba Al Ahly imekuwa timu ya kwanza barani Afrika yenye wafuasi wengi, huku Simba Sport Club ikishika namba 2 na namba 3 yupo Kaizer Chiefs. Lakini kwa taarifa mbalimbali ambazo zimeonyesha hivi karibuni, timu ambazo zinaongozwa kwa ushawishi mkubwa barani Afrika, namba 1 ni Al Ahly na namba 2 ikishikwa na Simba Sport Club yenye wafuasi wengi. Niambie kwenye upande wa comment section ni timu gani ambayo ilitakiwa iwepo kwenye orodha hii ambayo imetolewa, lakini raundi hii haijaweza kutokea katika orodha hii ambayo imeweza kutolewa na kampuni kubwa kutoka Ujerumani ambayo inajihusisha na mambo ya utafiti wa masuala ya michezo ya kidigitali, yani Result Sport. Make sure kwamba unatufollow kwenye akaunti zetu na sisi tutakufollow nyuma pia, na hakikisha kwamba unabonyeza alama ya kengele ili uzidi kupata habari kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. This is The Rain Media, tuko nawe kukuhabarisha kutoka nje na ndani ya mipaka ya Tanzania.